Imamu Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi wakati yuko Baghdad, akaondoka Baghdad, ana maneno maarufu anasema, khallaftu shay'a, kuna kitu nimekiacha mimi bi Baghdad, huko Baghdad, yusammunahu at-taghbir, wanakiita kitu hicho at-taghbir. At-taghbir, soma vitabu vya maulama, ni mkusanyiko wa watu waliokuwa wakidai ni watu wanazuhudi, wanasoma kasida za kujizuhudisha na dunia, wanakaa vikundi, mmoja anaanza kusoma, mwisho watu wanayonga, mwisho watu wanapiga dufu. Mambo haya yalianza wakati huo. Al-Imamu Shafi'i anasema ahadathathu zanadiqa, mambo haya walioyazusha ni mazanadiqi, wanafiki, watu ambao wanataka kuwatoa Waislamu katika dini. Yasudduna bihi anil Qur'an, wanataka kuwazuia watu na hizo at-taghbir na Qur'an. Na tizameni makhurafi wana wakati gani wa Qur'an. Tizameni watu ambao wamezama katika mambo ya makasida wana wakati wa Qur'an. Hizi au jambo hili lilianza toka wakati wa al-Imamu Shafi'i anazungumza. Al-Imamu Shafi'i amezaliwa mwaka 150 Hijiria. Twazungumzia miaka 1000 takriban na 300 nyuma. Haya mambo yalishaanza, na asili yake ni kutoka kwa mazindiki, yani wanafiki walikuwa wanatia vitu mbalimbali katika Uislamu ili kuwapoteza Waislamu. Huyu ni al-Imamu Shafi'i ambao hawa mahurafi watu wa bid'a masufi wajinasibisha kwamba wao ni mashafi'i na sio mashafi'i. Usufi sio ushafi'i.